Hivi nyie CAF mbona mnapenda kutafuta watu matatizo? Lakini angalia mmewaposti tena leo. Sijui getting closer sijui na nini. Mmeona wameenda kushinda vigoli viwili tu kule, mmewaposti leo. Sisi tumeshinda goli 4-4 kweli, tumewafunga 4 Zalan kweli. Mnashindwa kusema get closer ni Young African. Mara kwanza nilivyokuwa nahoji kwa nini sasa mtuposti, mkaja na sababu zenu. Oh, sijui nini hizi ni championi za Afrika ama kwenye hatua za mtoano hatuposti, tunaposti kwenye naniliu, kwenye katika makundi. Ah, mbona
Huyo ni shabiki wa Young Africans Mr. Mwanya, maarufu sana kwenye TikTok, na ameposti video hiyo hapo akiweza kuzungumzia issue ya Young Africans kutopostiwa kwenye kurasa rasmi za shirikisho la soka barani Afrika CAF, hasa michuano ile ya Champions League pamoja na Confederation Cup. Ukitizama CAF waliposti kuhusiana na Simba na wakaeleza kwamba Simba is getting closer na timu nyingine baadhi ambazo zilipostiwa ambazo zilianzia preliminary, of course wakasema zina get closer kuingia katika hatua inayofuata, yani hatua ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini katika timu zilizopostiwa ilikuwa ni Simba na timu nyingine ambazo zimecheza, timu nne of course ambazo zimepostiwa, lakini Young Africans hawajapostiwa katika timu hizo, zilikuwa Simba, Primeiro de Agosto, Al Hilal Omdurman pia walipostiwa na baadhi ya timu nyingine ambazo zimeweza kupostiwa, lakini Young Africans hawajapostiwa, kitu ambacho kikapelekea baadhi ya mashabiki kuumia. Lakini kama unakumbuka siku kadhaa zilizopita, ilikuwa ni Jumatano ambayo ilikuwa ni tarehe 15, na CAF waliweza kuposti Young Africans na mashabiki wake na wakaandika swali kwamba je, Young Africans wataweza kufuzu hatua ya makundi kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1998? Hilo ndo lilikuwa swali la CAF kwa Young Africans, na wakaposti picha za mashabiki wao na mashabiki na club kwa ujumla. Ikawa hivyo basi, washabiki wengi wa Yanga wakaichukulia tena ni kama kijembe na ukawa mjadala kwenye social media, kwa nini Yanga hawajafuzu makundi tangu 98. Wakataja vijana ambao kina Dennis Nkane tangu wamezaliwa hawajaona Yanga ikifuzu na vitu vingine vya design hiyo. Ikawa ni kama joke kwa walitegemea ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Zalan utawapa angalau posti ambayo ni nzuri, lakini all in all Fiston Mayele tumeona akipostiwa mara kadhaa na akitajwa kama miongoni mwa washambuliaji wakubwa ambao wanafanya vizuri katika klabu ya soka ya Young Africans. Lakini mchawi wa vitu vyote hivi ambavyo vinazungumzwa ni matokeo. Young Africans kama wakifuzu kwenda hatua ya makundi, basically lazima watakuwa posted kila siku, utaweza kuwaona. Lakini pia hata wakifanikiwa kutinga kwenye kombe la shirikisho hatua ya makundi, basi watatambulika zaidi na watakuwa wanapostiwa kila siku. Kwa hiyo mchawi ama dawa iko mikononi mwa Young Africans, wafanye vizuri, watinge hatua ya makundi, basi tutawaona kwenye posti hizi kila kukicha. Niachie comment yako. Je, kama wewe ni shabiki wa Yanga huwa inakuuma CAF asipowaposti?
Hatujamaliza. Mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu,